Codezinafunguka.
Wapenzi watazamaji wa kipindi changu cha Kodi Zimefunguka, naomba leo tuendelee na kipindi chetu. Mimi yule yule wenu, jina tamu, jina pendwa, jina ambalo lenye raha na amani, Nayungi. Karibuni sana katika kipindi changu cha Kodi Zimefunguka. Labda mimi niwaambie kweli, kiukweli sisi aliyeumba ulimwengu huu anatujali na kututhamini sana, kwa sababu hali aliyoiweka ni endelevu, sio hali ya kuisha kesho au kesho kutwa itakuwa mwisho. Hapana, hali ya kuzaliwa na kufa ni endelevu, ni hali ambayo inafikia stage, ni hali kubwa sana. Ndio maana wenzetu wameanza kutudhoofisha katika fikra. Cha kwanza, tusiamini vizazi vilivyopita vya mababu zetu, kwa sababu ili tusahau chanzo chetu, kwamba chanzo ni asili yetu. Kwa hiyo kila mtu ana chanzo chake na kila mtu ana nguvu yake na kila mtu jinsi ana upeo wake. Karibuni sana katika kipindi changu cha Kodi Zimefunguka. Tena karibuni sana. Labda leo nizungumzie kitu kimoja katika maisha. Tunapomzungumzia habari ya huyu aliyeumba ulimwengu na habari ya shetani, sijui hapo tunaweka mzani gani? Tunaweka mzani gani ambao shetani umezidi kiasi kikubwa, umemshindilia Mwenyezi Mungu, au Mwenyezi Mungu amemzidi kiasi kikubwa, amemshindilia shetani? Kiukweli mimi nizungumzie swala hili kwa sababu sisi wanadamu tulipofikia sasa, tunakotaka kwenda sasa, ina maana tunaenda kwa ajili ya faida za wengine. Siwabadilishi na wala sitaweza kubadilisha msimamo wenu, kwa kuwa kila aliyeaminishwa mpaka kuja kutolewa kwenye kuaminishwa ni ngumu, ngumu zaidi. Hebu fikiria, laiti na sisi tungekuwa tunatembea kama nyani ingekuwaje? Tungetembea kwa miguu minne. Maanake na sisi tupo kama nyani, sio tunatembea kwa miguu minne, lakini kidogo sisi tuna utofauti na uwezo wa kusimama kwa miguu miwili.
Codezinafunguka.
Kwa hiyo tunapojitazama sisi kidogo katika kitabu hiki Biblia, walichokigusia kidogo kina mtazamo huo, lakini huu mtazamo waliouandika humu ni mtazamo pia wa ubashiri, hauna uhakika kwamba Mungu alituumba kwa mfano wa sura yake yeye, tumfanye mtu kwa mfano wa sura yetu. Unaona, hiki kitabu kina mambo mengi sana. Tumfanye mtu kwa mfano wa sura yetu. Kisha Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume. Kisha Mungu alimlaza Adamu usingizi, akamtoa ubavu, akamtwaa mwanamke. Yaani ni maelezo ambayo yamechanganyika changanyika sana. Mara aliyomsaliti Kristo Yuda pesa alienda kununulia shamba, kisha akajinyonga baada ya kumkosea Kristo. Kwenye Matendo ya Mitume ameandika Bwana zile pesa alirudisha, kisha akaenda kujitupa kwenye mawe akapasuka pasuka. Hayo yote ni maneno ya kwenye kitabu hiki kwamba kuna utofauti ya kati ya maneno ya huyu na ya huyu. Haya, Mungu alitokea kwenye ishara za moto mara ngapi? Zaidi ya mara tatu au mara nne. Sasa habari ya moto ya kuchomwa na shetani na kuaje wakati Mungu ametokeza katika ishara ya moto mara nyingi? Sasa tunamzungumzia Mungu gani? Au tunazungumzia hali gani?
Manake aliyotokeza katika ishara ya moto ni yeye mwenyewe. Habari ya kuchoma moto wa shetani, sasa sijui kama moto huu anamiliki shetani au anamiliki yeye. Manake mara nyingi katika ishara zake ametokea yeye katika ishara ya moto. Manake hata Musa pale kichakani alimtokea katika ishara ya moto. Kwa hiyo mimi nawaambieni katika hiki kitabu namna kilivyoandikwa, kimeandikwa namna ya kutudhoofisha na namna ya kutudhoofisha sisi wa Afrika, kwa sababu sisi tukiaminishwa tunaamini kweli kweli, na tumefikia hali ya kutokuamka kiroho kwa sababu tunaamini hivyo. Lakini kwa sasa wenzetu kwa asilimia kubwa wameamka kiroho. Hizi habari tunazozungumza sisi wengi hawazizungumzi. Kuna mtu mmoja labda nimzungumzie huyo, kwa mfano huyo Kanye West ambaye alizungumza miaka mingi, toka miaka mingi amezungumzia habari ya Mungu aliye ndani yake yeye. Hakuwahi kumzungumzia Mungu aliye nje yake. Na sisi wa Afrika tunapokosea hapo, mimi labda niamini tu kwa kila aliyeumbwa ana asili ya aliyemuumba. Kwa kila aliyeumbwa ana asili ya aliyemuumba ndani yake. Sasa namna ya yeye kufungua asili ya aliyemuumba ndiyo tunashindwa. Inawezekana tukifungua asili ya aliyekuumba utavijua vya kwako, utatengeneza vya kwako na utavifuata vya kwako, utafuata vya mtu mwingine. Asili ya aliyemuumba huyo Kristo, basi asili yake alikubali apigwe, alikubali ateseke kwa ajili ya wengine. Lakini siamini pia, kwa sababu ukijitolea kwa ajili ya wengine inawezekana umekosea kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kama kwenye maneno yao wenyewe waliandika, ukitaka kunifata mimi jikane mwenyewe, kisha beba msalaba unifate. Bado pia huyo huyo Kristo aliyesema amefika kutukomboa alisema, jililieni nyinyi na nafsi zenu na watoto wenu, msinililie mimi. Jamani, haya maneno yote yameandikwa ndani ya hiki kitabu, lakini yalivyoandikwa yameandikwa kwa namna ya kutuzoofisha Waafrika ili tusigundue chochote ndani yetu wala tusiwe popote ndani yetu. Labda mimi leo niwafichulie kitu kimoja, namna ya sisi tunavyotakiwa kuishi. Tupo katika ulimwengu huu tunapigania kuishi, tunapigania kuishi. Namna ya kuishi, namna ya kupigania kuishi, hakuna huruma.
Codezinafunguka.
Ukiwa na huruma utaweza kupigania kuishi. Sisi wote kama walivyosemea kwenye hiki kitabu, tupo nje ya bustani ya Edeni, afu tunayatamani ya bustani ya Edeni. Yaani tupo nje ya bustani ya Edeni afu tunazungumzia bustani ya Edeni. Yaani tupo katika ulimwengu mwingine afu tunazungumzia ulimwengu mwingine. Sawa sawa na wewe umetengeneza shamba ambalo umelitunza kwa kiasi kikubwa, unaacha kulizungumzia lile shamba, unazungumzia shamba la mwenzio ambalo halina chochote wala sio chochote, bali shamba lako ndio lenye kila kitu. Sasa wengi tumekuwa katika hali fulani ya hofu, ya kutishwa, ya kusitishwa habari zetu na kuinua nguvu zetu ambazo ziko ndani yetu, ambazo zitaweza kutugea majibu yoyote. Kwa kuwa ukiinua nguvu hii, maradhi hutoyasikia, sijui shida hutozisikia. Nguvu hii ina uwezo, nguvu hii iliyo ndani yetu ina kila kitu, ina uponyaji, ina nguvu zote. Ndio maana watu sasa hivi wanawaamini watu pasipo kujiamini wao wenyewe. Utasikia wanajaa kwa mchungaji fulani, kumbe wao wenyewe wana nguvu hiyo hiyo, ila mchungaji anaenda kuitumia nguvu yao ili kuwatibu.
Ila namna ya kujua ndio inakuwa shida. Kwa hiyo mimi leo niwaambieni kitu kimoja. Cha kwanza, tuishi katika elimu. Japokuwa watu wengi hatujafikia katika elimu hiyo, lakini mimi niwaambieni wazi, kama watu wote tutajifunza katika elimu ya namba, basi tutaishi katika usawa sana, na elimu ya namba itatuinua sana, na elimu ya namba itatufanya tuwe watu bora. 1 mpaka 9. Dunia nzima inategemea namba hizo. Na ukitaka kujua uhalisia wa wewe, uumbaji wako na kila kitu, lazima usijue hizo namba. Ndio maana kuna wengine wanakuwa watabiri wa nyota, wanatumia elimu ya namba. Wanajua wewe maisha yako kila kitu, wanatumia namba. Unajua mpaka mwisho wako wewe utakufa lini, unaweza kutumia namba. Hakuna kitu duniani kikubwa kama namba. 1 mpaka 9. Tunaanzia 0, 1 mpaka 9. Kwa sababu 0 ndio katika namba, 0 ni hali isiyoelezeka. Ni hali isiyoelezeka. 1 ndio hali hii ambayo sisi tumefika kuiita Mungu. Ni hali ambayo iko kila ndani ya mtu, lakini yenyewe iko peke yake. 1 ipo katika kila namba, lakini moja namba zingine zote hazipo ndani ya moja. Kwa hiyo unapoizungumzia moja, ndio unaizungumzia hali walioitafsiri umu ndani ya kitabu hiki.
Codezinafunguka.
Ukiitazama vizuri katika dunia hii unaweza kugundua namba mwisho 3. 1, 2, 3. Wanakwambia 1 sawa sawa na 3. 2 sawa sawa na 6. 3 sawa sawa na 9. Na 6 yenyewe sawa sawa na 6 na 9. Kwa hiyo unapoziangalia hizi namba, unapofika kuiona 1, 3, 6 ndio namba zimetimia, kwa sababu 1 sawa sawa na 3, 3 sawa sawa na 6, 6 sawa sawa na 9. Kwa hiyo ulimwengu mzima utakavyokaa na utakavyotazama, basi utafika kugundua kwamba muunganiko wa namba ndio muunganiko wa wanadamu wote. Na ndio maana ninachokuambia mimi kuhusu tafsiri ya hii Biblia imetafsiri tofauti na aliyeumba ulimwengu. Aliyeumba ulimwengu hana mtazamo wa kumhukumu mtu, hana mtazamo wa kumwadhibu mtu, bali aliyeumba ulimwengu huu ana mtazamo, alichokipanda atakivuna na alichokivuna atakipanda. Ndio mtazamo wake yeye. Iwe kwa uzuri, kwa ubaya, kwa hali yoyote, alichokipanda atakivuna na atakachokivuna atakipanda. Chanzo cha uhai ni yeye. Kwa hiyo uhai ukitoka unarudi kwenye chanzo chake. Chanzo cha mwili ni udongo. Kwa hiyo uhai ukitoka mwili unarudi kwenye chanzo chake, ni udongo. Tutafakari yaliyo ndani yetu katika fikra. Tujaribu kufungua maisha kwa kujitafakari sisi wenyewe, sio kwa kupiga kelele na kutafakari kwa maisha ya wengine. Ina maana Mungu aliye, yani nafasi iliyo ndani yako wewe ni nafasi kubwa, ila wengi wanaiita nafasi ya nani? Ya Mungu. Ila kwamba nafasi ya muumbaji aliyekuumba wewe ni nafasi yake kubwa ndani yako, na ina uwezo wa kufanya chochote kama yeye anavyofanya.
Codezinafunguka.
Na ndio maana ile mifano yote waliotolewa Wakristo walitolea mfano wa mwanadamu, ila walishindwa Kuidadavua vizuri, Kristo ni cheo ambacho watu wanaenda kusomea, sio hali ya mtu aliyekuwepo, bali Kristo ni cheo, na cheo kile hata wewe mwanadamu wa sasa katika fikra yako ukiweza kukifikia, ukikaa katika tafakari kwa muda mrefu na una uwezo wa kufikia, baadaye ukawa na uwezo wa kutembea juu ya maji kama kawaida, ukawa na uwezo wa kumrudisha mtu aliyekufa kwa muda mfupi. Kwa sababu gani? Utakuwa na nguvu ya uponyaji ndani yako. Hayupo mwanadamu aliyekosa nguvu ya uponyaji ndani yake. Hayupo mwanadamu yupo kwa ajili ya maradhi hata siku moja. Kwamba mchakato wa Mwenyezi Mungu aliumba ni mchakato ambao endelevu unaofanyika ndani yako. Maradhi yote wametutengenezea hawa wanadamu. Tulikuwa tunaishi malaria hatuijui. Tulikuwa tunaishi kansa sisi hatuijui. Pressure hatuijui. Vyote kweli ukiangalia kwa hali ya zamani hivi vyote vilikuwa vinafanyika, lakini vilikuwa havijulikani. Ila wenyewe kwa kuwa wanajua namna walivyotengeneza na namna ya sisi walivyotutengenezea. Ndio maana hii Biblia imeandika miungu wengine, usiabudu miungu wengine. Au miungu wengine waliumbwa na nani? Wakati duniani tunaambiwa kuna Mungu mmoja. Nani mwenye nguvu ya Mungu mwingine? Ndio tunaposhindwa kutafsiri vizuri habari ya hiki kitabu. Duniani kuna Mungu mmoja, usiabudu miungu wengine. Wametoka wapi? Oh, sisi tunachojua mmoja ndio aliyoasi mbinguni ambao walisema ni shetani. Sasa au miungu wengine wametoka wapi? Sio Mungu jua, Mungu mwezi, Mungu sijui Mungu sijui Mungu nyota. Yaani miungu wamekaa kibao ambao hawaelezeki, wametoka wapi? Ndio maana nasema tunachokizungumzia hatukijui. Inawezekana hii hali imepandikizwa ili sisi kuzoofishwa. Tumekaa na hiki kitabu, hii hali imepandikizwa. Sasa hali hii ikikaa ndani yako, ina maana inashindwa kujicontrol siku zote. Inaanza kuwaza dhambi, inaanza kuwaza mabaya, mazuri, yani inawaza tu. Kumbe kwenye hali ya kimungu chochote utakachoamua kukifanya kwenye hali ya aliyeumba yeye ulimwengu huu, ukiamua kukifanya unakifanya tu kwa hali yoyote.
Codezinafunguka.
Namna ya wewe kutokuwepo katika ulimwengu huu, uwahi kurudi kwenye chanzo chake, hamna kingine. Ndugu zangu, msije mkasubutu kuamini jambo pasipo kulichunguza. Hawa watu waliotutengenezea hiki kitabu wameandika historia zao za mababu zao. Ibrahimu alipita katika ukoo huu, Yesu alipita katika ukoo huu, Mathayo ameandika habari ya fulani alipita humu, alipita humu, alipita humu. Kitabu cha Mwanzo kimeandika Musa alipita humu, alipita humu, alipita mto Yordani nini na nini. Yaani vitu ambavyo yani vinaelezeka katika historia tu ya watu ambayo walipata faida wao. Kama unaizungumzia Israeli, Israeli yenyewe ina nini? Ndio ya kwanza kupigana vita, taifa teule. Jamani, basi tuwaachie wenyewe taifa teule habari yao hii walioiandika huko, sio ya sisi. Sisi kuna habari zetu kwa Mungu aliye, yani kwa sisi aliyetuumba, aliyeumba ulimwengu huu. Jamani, jina lake kwanza halipo duniani. Tusije wengine watamuita Yawe, wengine Yehova, wengine Elohimu, wengine sijui. Lakini hayo yote ni ubatili mtupu. Habari ya aliyeumba ulimwengu huu haielezeki, ipo kimya, haina jibu. Na wala hata ulivyoambiwa kwamba mwanadamu wa kwanza ni Adamu, Ni hali ya kubashiri. Walitenda kosa katika bustani ya Edeni, ni hali ya kubashiri, sio hali ya ukweli. Kama ni uliniwekea mti ambao utanisababishia mimi makosa, ni hali ya kubashiri. Unanipiga mimi kwa sababu ya mtu mmoja, ni hali ya kubashiri. Utatupiga sisi kwa sababu ya huyo shetani, ni hali ya kubashiri. Habari hii ni ya uongo, sio kwamba napotosha, unazungumza usahihi kabisa. Ila kama tunatafuta mazingira mengine ya amani na utulivu, hiki kitabu kweli kinatufaa sana. Lakini katika hali ya aliyeumba, sio tunamzungumzia aliyeumba katika kitabu hiki. Jamani, mimi nawapenda sana. Mimi ndugu yenu. Kuna mengi tutajifunza, kuna hali nyingi tutajifunza. Leo nimegusia tu kidogo elimu ya namba ambayo ina uwezo wa kukufungua wewe mwanadamu kufikia hali ya juu ya kiuhalisia wako wewe. Niwakaribishe siku nyingine. Mimi wenu Nayungi, kipindi ni Kodi Zinafunguka. Sasa ndo tunaenda huko, tunauwasha moto.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.